Global TV, ikiwa ni tarehe 9 ya mwezi wa 5 mwaka 2019, tunashiriki pamoja kwenda kupumzisha mwili wa mpendwa wetu Reginald Mengi. Hapa ni nyumbani ambapo mazishi pia yatafanyika. Hapa naitwa Machame Nkuu. Leo hii mimi nitakuonyesha vitu vya tofauti tu vinavyotokea au vinavyoonekana katika msiba huu. Tunaanza na hizi speech au tunasema maneno ya hekima ya mzee wetu enzi za uhai wake. Hapa tunaona ilikuwa ni mwaka 2014. Alisema, "To be the entrepreneur is to hold on to your dream and make it work," kwamba kuwa mjasiriamali ni kuweza kuishi kwenye ndoto yako na kuifanya kuitekeleza katika vitendo vya kuifanyia kazi. Ilikopo ni mkutano wa wafanyabiashara wa Afrika na walikopo ni utoaji tuzo kama ambavyo unaona hapa ameshiriki pamoja na hawa ambao walikopo wanahusika kwenye hili kongamano. Bango jingine ambalo lipo hapa pia, usiache kusaidia wanaotaka msaada wako.
Watakaa viongozi wa dini,
Jiulize, je, ungekuwa wapi leo kama Mungu angechoka kukusaidia?
sambamba na viongozi wa kiserikali, wakuu wa wilaya, wa mikoa watakaa katika hilo tenti la mbele hapo.
Haya ni maneno ya hekima ya ndugu yetu marehemu Dr.
Viongozi wa dini na viongozi wa kiserikali.
Mengi. Hapa ikopo akila chakula pamoja na walemavu kama ambavyo picha inavyoonyesha hapa, na ilikuwa ni kawaida yake pia kwamba kuna viongozi mbalimbali hapa.
Wengine wote basi
Namuona Mheshimiwa Pinda kwa mbali akiwa na rais wa kipindi hicho Mheshimiwa Jakaya Kikwete.
tutakaa kwenye tenti la kule juu upande wa kushoto.
Lakini pia mabango yapo mengi, na mimi jukumu langu ni kukuonyesha mabango yote na tuweze kupata hizi tafakuri za maneno yake ya hekima Dr.
Tenti la mbele kabisa pale, wakati unaingia ni tenti la viongozi wa dini na viongozi wa kiserikali.
Mengi. Hapa anakuambia usikubali kuitwa mlemavu. Wewe ni mtu mwenye ulemavu, mtu akikuita mlemavu usiitike.
Asante.
Mna haki sawa ya utu kama walivyo watu wengine. Usikubali kuitwa mlemavu, wewe ni mtu mwenye ulemavu. Mtu akikuita mlemavu usiitike, mna haki sawa ya utu kama walivyo watu wengine. Dr. Reginald Mengi hapa alikuwa akizungumza na watu wenye ulemavu wa viungo mbalimbali. Hii pia ni tafakuri ambayo wewe pia unaweza kujiuliza, alikuwa anamaanisha nini anapomwambia mlemavu kwamba wewe ni mlemavu, lakini mtu akikuita mlemavu usiitike. Tafsiri yake ilikuwa ni nini? Endelea kuumiza kichwa wakati tunaenda kuangalia tafakuri nyingine ya maneno ya hekima ya mzee wetu ambaye aliwahi kusema kwamba hapa alikuwa na wanafunzi akamwambia kwamba utajiri wa bara la Afrika sio dhahabu, almasi, mafuta, isipokuwa watu wake, hasa vijana. Ni lazima tuwekeze sana kwao. Alisema hivi, narudia, utajiri wa bara la Afrika sio dhahabu, almasi, mafuta, isipokuwa watu wake, hasa vijana, ni lazima tuwekeze sana kwao. Dr. Reginald Mengi hapa alipokuwa na vijana aliyatoa maneno hayo ya hekima. Tunaendelea kutazama mabango mengine ambayo yamewekwa hapa ukiingia tu nyumbani ambapo mazishi yatafanyika. Hizi ni tafakuri na maneno ya hekima ambayo yaliongelewa wakati wa enzi za uhai wake Dr. Mengi. Anakuambia you can change your life if you are true believe you can be what you want to be. Hapa akiwa na rais wa kipindi hicho Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alisema kwamba you can change your life if you are true believe you can be what you want to be, kwamba una uwezo wa kubadilisha maisha yako kama kweli unahitaji kupata kile unachokihitaji. Ni moja kati ya maneno hayo, lakini pale tunaona yuko na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyepita, alikopo wa awamu ya 4, Rais Jakaya Mrisho Kikwete.
Asante. Watoto tunaomba tuchukue nafasi na tenti la mbele ambalo linaendelea ndani ya nyumba. Litakuwa ni tenti la viongozi wa dini.
Alisema kwamba focus what you are the best and not what you are weakness.
Viongozi wa dini wote mtakaa kwenye tenti la mbele pamoja na wale viongozi wa kiserikali.
Focus on what you are the best and not what are weakness at.
Asante. Tuendelee kuelekezana tafadhali.
Kwamba ufocus, kufocus, tazama zaidi kwenye kile unachokihitaji kuliko kuangalia madhaifu unayoyatazama. Ni moja kati ya maneno ya hekima kwake. Wewe pia unaweza ukajifunza kupitia haya maneno, anakuwa anamaanisha nini ndugu yetu Dr. Reginald Mengi, kwamba usifikirie kuhusu udhaifu tu, fikiria kwenye kile ambacho unakihitaji kukifanikisha. Maneno mengine ya hekima hapa tunaona akiwa kwenye picha ya pamoja na sijamjua vizuri huyu alisimama naye hapa upande wa kushoto, lakini anakuambia everything you see is the product of someone's imagination or dream. What's your imagination, what's your dream. Kwamba kila unachokiona katika kukitazama ni matokeo ya maono ya mtu ambaye aliona au alitazama. Je, wewe ndoto yako ni ipi? Hii pia ni tafakuri ambayo inatakiwa sisi pia tujiulize kwamba kwenye kila ambacho tunakiona ni matokeo ya watu wengine ambacho walikiona au walikifikiria, lakini je, malengo yetu au ndoto zetu sisi ni zipi? Uwezekano mkubwa wao ukawa ni mvivu wa kusoma vitabu au maandishi mbalimbali, lakini kupitia tafakuri hizi za maneno ambayo alishawahi kuongelewa na Dr. Mengi, kuna uwezekano ikawa ni summary ya usomaji wa vitabu vingi ambavyo unaona uvivu kuvisoma. Hapa kuna bango jingine linasema kijana wa Kiafrika hupaswi kumwomba Mungu azilinde hatua zako wakati hauko tayari kusogeza miguu yako. Narudia tena, kijana wa Kiafrika haupaswi kumwomba Mungu azilinde hatua zako wakati hauko tayari kusogeza miguu yako. Yalikuwa ni maneno ya hekima pia ya Reginald Mengi. Hapa tunaona yuko na vijana ambao ni wasichana wenye asili ya jamii ya Kimasai, na yeye pia amevaa Kimasai hapa kuonyesha kwamba hii jamii ni ya Kiafrika, na haya maneno aliwaambia watoto wa Kiafrika ambao ni vijana ambao wana ndoto za kufikia malengo yao. Mimi nitaendelea kutembea katika haya mabango 10. Tumeshaona mabango 7, hilo la 8, tunaenda kwenye hili la 9, alafu tutamalizia lile la 10. Anakuambia fear is a one of the greatest enemies to the success. Yani fear is a one of the greatest enemies to the success. Reginald Mengi kwamba ni adui mkubwa wa mafanikio. Enemies ni adui na fearness ni uoga. Kwa hiyo uoga ni adui mkubwa sana wa mafanikio. Tunaenda kwenye bango la 10. Unataka kujua kwamba kwa nini limekuwa la 10 na limeandikwa nini? Hili ni hili hapa ambalo lina familia ya mpendwa wetu. Tunamuona Dr. Reginald Mengi hapa akiwa na mama watoto wake Jacqueline, lakini pia na mapacha wake wakiwa na tabasamu nzuri kabisa. Unataka kujua ujumbe ulioandikwa hapa ambao ndio utatufungia kwa siku ya leo, tafakuri na maneno ya hekima ya ndugu yetu Dr. Reginald Mengi. Anakuambia I believe of the secret of success and good health is to work like a donkey and after work chill cool like a king. Kwamba naamini katika siri ya mafanikio ya kufanikiwa na kuwa na afya njema ni kufanya kazi kama punda, na baada ya kufanya kazi unapumzika na kutulia kama mfalme. Tumeona mabango 10 yenye jumbe tofauti tofauti za baadhi ya kauli ambazo ziliongelewa na mpendwa wetu marehemu Reginald Mengi. Hii ina maana gani kwetu? Haya maneno yataishi japo mpendwa wetu atakuwa hayupo, na haya ni summary ya vitabu zaidi ya 1000 au milioni 1 ambavyo umekuwa umevisoma au ungekuwa unahitaji kuvisoma. Ukifanya kazi haya maneno, kuna uwezekano mkubwa sana kukawa hakuna uhitaji wa wewe kusoma vitabu vingine vya kukupa nguvu ya kuendelea kutafuta na kufanikiwa. Mimi kazi yangu leo hii kutoka Global TV ni kukuonyesha vitu vya tofauti na vya kipekee kwenye msiba huu. Wala ni Sako Rumba wa Global TV, endelea kutazama kingine ambacho nitakuletea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.